Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala' wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-raha wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
pamoja na ahli zake na sahaba wake wote kwa ujumla.
Amin.
Ndugu zangu, mbele yetu tunalo tukio kubwa, na tukio hili kubwa litafanyika Jumapili ijayo ya tarehe 26 mwezi huu wa 4 mwaka wetu huu wa 2026. Na tukio hili kubwa litatanguliwa na matukio mawili pia nayo ni makubwa. Matukio yenyewe ni operation ya Kisisina ambayo itafanyika tarehe 24 na tarehe 25. Hii tarehe 24 na 25 itakuwa ni jioni hapa hapa baada salati al-asri mubashara, operation itaanza Ijumaa na Jumamosi. Yani namaanisha Ijumaa ijayo na Jumamosi ijayo. Lakini kilele chake itakuwa ni asubuhi kama ya leo tarehe 26 hiyo. Tukianza na haya matukio mawili yanayotangulia tarehe 24 na 25, yani Ijumaa ijayo na Jumamosi ijayo, kimeandaliwa kifaa maalum, na hiki kifaa hiki tumekipa lakabu, kinaitwa kifaa tiba na dua, kwa sababu ni muunganiko wa vitu viwili. Kwanza kimezungushiwa dua kifaa hicho, lakini ndani yake kuna mchanganyiko wa dawa za kisuna. Ndiyo maana kifaa hiki kinaitwa kifaa cha tiba na dua. Kwa hiyo operation itafanyika kwa wewe muathirika kupitishiwa kwenye mwili wako kifaa hiki kwa ajili ya operation na ukaguzi. Kifaa hiki kwa utafiti na majaribio, kwanza kabisa kinabatilisha aina zote za uchawi, ad-dakhiliya wal kharijia, Ule uchawi ambao unaishi nao wewe ndani ya mwili wako, lakini hata ule uchawi ulioko nje ya mwili, lakini madhara ikawa yanakufika ndani ya mwili wako. Kwa utafiti na majaribio yaliyofanyika, kifaa hiki kina uwezo wa kubatilisha aina hizo za uchawi. Tunaposema uchawi wa ndani na wa nje, uchawi wa ndani ni ule ambao anaingia nao shaitani wa kijini kwenye mwili wako na kuweka mahala alipoagizwa na mchawi. Kwa sababu mchawi wa kibinadamu anapotaka kufanya uchawi huwa anashirikisha nguvu za giza, na nguvu za giza ndiyo hawa shayatinul jinni, mashaitani wa kijini, kwa sababu wao ndio wana uwezo wa kukuingia wewe mwanadamu kwenye mwili wako na kufanya kile wanachokitaka katika mwili wako. Sasa hawa ndio huwa wanaingiza uchawi kwenye mwili, wanauweka ndani ya mwili, unakuwa unaishi na uchawi katika mwili wako. Huu ni uchawi wa ndani huu. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema innal insana, akasema inna shaitana yajri minal insani majra dami, hakika shetani kapewa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Sasa huyu shetani wa kijini kwa kuwa ana uwezo wa kuingia kwenye mwili wako, ndio anayetumiwa na hawa wachawi hawa. Sasa kishaweka uchawi kwenye mwili wako, huu unaitwa asihiru dakhiliya, ni uchawi unaokaa ndani ya mwili. Na kwa kawaida unapowekwa mahala, zile sumu zake huwa zinaenea kwenda katika maeneo mengine ya mwili wako, na baadaye unazalisha kitu kinachoitwa masul kulliya, maumivu ya mwili mzima. Kwa hiyo hiki kifaa tiba na dua, kwanza kabisa kitafanya ukaguzi, lakini pia kinakwenda kubatilisha asihru dakhiliya, uchawi wa ndani. Lakini kwa sababu kwenye kifaa hicho kuna mchanganyiko wa dawa za kisuna, mchanganyiko ambao umetengeneza kitu kinachoitwa bailasani sumaku. Kifaa hiki kina uwezo wa kunasa matatizo yaliyoko nje ya mwili wako. Ndio utasikia dawa hizi zinaitwa bailasani sumaku, ndio maana yake. Nazo zimo kwenye kifaa hiki kinachoitwa kifaa tiba na dua. Kwa hiyo kifaa tiba na dua kina uwezo pia wa kuvuta na kunasa uchawi ulioko nje ya mwili wako ambao tunauita asihrul kharijia, au unaweza ukaita taathirul kharijia. Yaani uchawi unakaa nje ya mwili, lakini madhara unayapata ndani ya mwili wako, ambapo uchawi huu ukiwa nao unaweza ukatumia dawa za kunywa au dawa za kuoga au dawa za kujifukiza au dawa za kupaka. Wewe ukidhani kwamba zile dawa mubashara moja kwa moja zinakwenda kupambana na tatizo lililoko kwenye mwili wako, kumbe matokeo yake inakuwa ni habaa manthura. Zile dawa ni sawasawa na vumbi linalopeperushwa na upepo, manake hazifanyi kazi. Kwa nini? Kwa sababu wewe umerogwa uchawi unaoitwa taathirul kharijia au asihirul kharijia. Madhara unayapata wewe, lakini kumbe uchawi upo nje kabisa. Na tulikushawahi kueleza mchawi anapotaka kuufanya uchawi huu, cha kwanza huwa anatafuta atharul matlube, vile vinasaba vyako wewe unaitakiwa kurogwa, huwa vinatafutwa hivyo. Na tulieleza vinasaba Ni nywele zako zinaweza zikachukuliwa. Kama sio nywele, nguo yako nzima nzima au kipande kinachotokana na nguo yako uliyoivaa. Pia unaweza ukachukuliwa mchanga wa nyayo zako, yanaweza kuchukuliwa mate yako, zinaweza kuchukuliwa kucha zako, umekoga maji yamebakia, yanaweza kuchukuliwa hayo. Hicho ni kinasaba. Kwa wale wanaojisaidia polini, mtu anakuvizia, umejisaidia, iwe ni haja kubwa haja ndogo, anachukua. Hivyo ni vinasaba. Kwa hiyo mchawi anapotaka kufanya taathirul kharijia, akuroge wewe, madhara uwe nayo ndani ya mwili, lakini uchawi huwe nje ya mwili wako, huwa anatafuta vinasaba. Ndiyo maana hii leo wapo watu wanalala wakiwa salama, lakini akiamka asubuhi amenyolewa sehemu ya kichwa chake. Jambo hili halifanywi kwa bahati mbaya. Wachawi wana makusudio yao wanapoamua kukunyoa. Ile sehemu ya nywele zako inaitwa atharul matlube, ni athari yako wewe unaitakiwa kuroga, ni kinasaba, unakwenda kufanyiwa taathirul kharijia. Uchawi unakaa nje ya mwili, lakini madhara unayahisi ndani ya mwili wako. Kuna wengine wananyolewa, wakijishughulikia nywele huwa zinarudi kuota tena, lakini wapo watu ambao wakinyolewa hata afanye nini, sehemu ile itabakia kuwa ni kipara tu, na huenda ikasababisha hata maeneo mengine ya kichwa chako nywele zikawa zinaisha, kuonyesha kwamba uchawi wa aina hii ni uchawi mbaya kweli kweli, unaitwa taathirul kharijia. Madhara unayapata kwenye mwili wako na hali ya kuwa uchawi uko nje ya mwili. Lakini wapo ambao wamepotelewa na nguo, hajui ilikokwenda hiyo nguo. Kuna mwingine nguo haipotei, ameihifadhi kabatini, ameihifadhi kwenye sanduku, anaichukua kutaka kuivaa, anakuta kuna kipande cha nguo hakipo, hiki kimekatwa hiki. Unakwenda kufanyiwa taathirul kharijia, unarogwa uchawi, madhara uwe nayo kwenye mwili, lakini uchawi upo nje ya mwili. Wapo watu wanachotwa michanga ya nyayo zao, hivi pia ni vinasaba. Na kwa nini tunasema uchawi huu unakuwa nje ya mwili? Kwa sababu ni uchawi unakwenda kuzikwa mahala au unakwenda kuwekwa mahala, si kwenye mwili wako. Na hapa ndipo zinapotumika zile tabia nne, ambazo hizi tabia nne ndiyo maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu kaumbwa kwa maumbile ya hizi tabia hizi. Mwanadamu ameumbwa kwa tabia ya udongo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema minha khalaqnakum, kutokana na udongo tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na kwenye huo udongo tutakurudisheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kwenye huo udongo tutakutoeni mara nyingine. Kwa hiyo utaona udongo ni katika maumbile aliyoumbiwa mwanadamu. Kwa hiyo mchawi huwa anatumia maumbile haya, huwa anaitumia tabia hii. Lakini hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum min Adam wa Adam min turabi, nyote nyinyi mmetokana na Adam na Adam ametokana na udongo. Kwa hiyo utaona asili yetu sisi ni udongo, ndio asili yetu. Hii tabia huwa anaitumia mchawi pindi anapotaka kukuroga wewe, taathirul kharijia, yani madhara uwe nayo kwenye mwili, lakini uchawi unakuwa nje ya mwili. Hii tabia ya udongo huwa anaitumia vipi mchawi? Anaweza akachukua hizo athari zako, hivyo vinasaba vyako hivyo, Kisha anachanganya na dawa zake za kichawi, kisha ule uchawi anauingiza kwenye tabia ya udongo, anazika makaburini. Ushirikina mkubwa huu. Akishazika ule uchawi makaburini, yatakallamu talasima muayyana, huwa kuna maneno maalumu anayoyazungumza pale pale kaburini pale. Tahtawi ala shirkin wa kufri, maneno ambayo yamebeba ukafiri, maneno ambayo yamebeba ushirikina mkubwa. Na maneno haya wataalamu wanasema huyu mchawi anatambikia, anafanya viapo kuiapia mizimu ya kichawi ili iweze kuhudhuria pale na aweze kuiamrisha kile anachokitaka. Na kweli mizimu ya kichawi huwa inahudhuria pale kaburini. Pale ndipo anapotoa amri yule mchawi nini anachotaka kukufanyia wewe, na ule mzimu wa kichawi unatekeleza kile anachokitaka mchawi wa kibinadamu. Tunaambiwa inna anwa'a sihri la hasra laha li'annaha muqayyadatu bi awamiri sahiri, hakika aina za uchawi idadi yake huwa haidhibitiki. Huwezi kujua idadi ya aina za uchawi. Aina za uchawi ni nyingi mno. Wataalamu wanasema li'annaha, kwa kuwa uchawi muqayyadatu bi awamiri sahiri, umefungamanishwa na yale matakwa anayoyataka mchawi. Vile anavyotaka mchawi na ndivyo uchawi unavyokwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ule mzimu wa kichawi unasikiliza mchawi anataka nini pale makaburini pale. Mchawi kama anakukusudia wewe kukutia maradhi, kama ndio kusudio lake, ule mzimu wa kichawi huwa unaibua mionzi ya kichawi na kuielekeza moja kwa moja kwako wewe unayetakiwa kurogwa, mwenye vinasaba hivyo vilivyozikwa pale kaburini. Ile mionzi ya kichawi ikisha kufikia kwenye mwili wako, tayari utapata kitu kinachoitwa sihirul maradh, uchawi unaozalisha maradhi kwenye mwili wako. Sasa hapo unaweza ukasema uchawi uko ndani ya mwili. Uchawi haupo ndani ya mwili. Kilichokufikia wewe kwenye mwili ni madhara, lakini uchawi upo makaburini, na anayeutumikisha uchawi huo ni shaitani wa kijini ambaye yuko nje ya mwili wako. Umerogwa wewe na umerogeka kupitia maumbile ulioumbiwa kwayo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa operation ya kisisina faida zake ni kwenda kupambana na uchawi huu unaokaa nje ya mwili wako. Utapitishiwa kifaa kinachoitwa kifaa tiba na dua kwa ajili ya kupambana na uchawi huu. Na ndiyo maana ndani ya hicho kifaa kuna dawa inayoitwa Bailasani Sumaku. Ina maana ina uwezo wa kupambana hata na uchawi ulioko nje ya mwili, ina uwezo wa kunasa. Lakini kifaa hicho pia kimezungushiwa dua maalum. Kwa hiyo ni dua pamoja na mchanganyiko wa dawa. Sasa kuna baadhi ya watu huwa wanasema, wewe umejuaje kama dawa hizo na dua hiyo iliyozungushwa kwenye kifaa hicho inaweza kufanya kazi hiyo? Ni majaribio na utafiti, kwa sababu elimu hii ya tiba hii msingi wake ni kufanya utafiti. Baada ya utafiti, fanya majaribio juu ya kile ulichokifanyia utafiti. Kweli ni tiba kitawasaidia watu au itakuwa mkuwadanganya na kuwatapeli watu? Lazima ufanye majaribio. Majaribio yako yakifaulu, wenye uchawi wakapona, wenye mashaitani wakaangamizwa, waliohisi kuwa wana hasadi na vijicho vikaondoka, ndiyo tiba yenyewe, wala si utapeli. Majaribio yakifanyika na ikaonekana kweli watu wamefanikiwa, ndiyo tiba. Kwa hiyo tunaposema operation hii ni uhakika, ni kwamba majaribio yalikushafanyika. Mwaka jana tuliifanya operation hii. Hii leo kuna baadhi ya watu walikuwa wanahangaishwa na masu shayatin, lakini leo hawana tena.
Zile masu shayatin. Baada tu ya kuwa wamefanyiwa operation hii, kuonyesha kwamba operation hii ni ukweli, ni uhakika. Kwa hiyo cha kwanza kabisa operation inakwenda kupambana na asihiru dakhiliya wal kharijia, uchawi unaoishi ndani ya mwili wako na ule uchawi unaokaa nje ya mwili. Unaokaa ndani ya mwili ni ule anaoingia nao shetani anauweka. Unaokaa nje ya mwili ndio kuchukuliwa vinasaba vyako na kuchanganywa na dawa za kichawi, kuzikwa makaburini. Mchawi anatoa viapo vyake, mzimu wa kichawi unahudhuria pale, unaibua mionzi moja kwa moja kuelekea kwako wewe. Kama mchawi anakusudia maradhi, utaanza kuumwa wewe. Kama anakusudia kukufunga kwenye mali, kukufunga katika biashara, kukufunga kwenye mahusiano, kukufunga katika ndoa, kukufunga katika kazi, na kweli shaitani wa kijini ataibua mionzi na kuielekeza kwako wewe, na vifungo vitaanza kufanya kazi. Ikiwa mtume alifungwa, seuze mimi na wewe, wewe ni nani? Mtume alifungwa mafundo 11. Uchawi ukaenda kuwekwa kwenye kisima kinachoitwa Biiru Dharwani. Maji ya kisima yakabadilika rangi, ikawa rangi yake ni rangi ya uchawi. Mtume anawatuma masahaba wanaotoa ule uchawi una mafundo 11, kafungwa. Hii ni sihiru al-kharijia, ni uchawi wa nje. Uchawi huu haukuweko ndani ya mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa nje kabisa. Lakini kwa sababu ile mionzi iliibuliwa ikaelekezwa kwake, madhara aliyahisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa miongoni mwa faida za operation tunakwenda kupambana na aina hii ya uchawi. Kifaa hicho kina vitu viwili, kimezungushiwa dua na ndani yake kuna mchanganyiko wa dawa ambayo sasa inaitwa Bailasani Sumaku. Ndio tukasema kwamba na hiyo hiyo siku ya Ijumaa na Jumamosi tutaanza kuitoa dawa hiyo Bailasani Sumaku. Mtashuhudia mauzauza namna inavyofanya kazi, lakini uipate ile Bailasani ukaitumie pia baada ya kuwa umefanyiwa operation. Ndio huwa ninasema hivi, mtu unaweza ukaumwa malaria ukapigwa drip ya kwinini, baada ya drip kumalizika unapewa pia na vidonge vya kwinini ukatumia. Madaktari wana maana yake kwamba ukamilifu wa matibabu sio drip peke yake, katumie na vidonge hivyo. Sasa umefanyiwa operation hapa, pia uchukue dawa ya Bailasani Sumaku. Wengi waliochukua mwaka jana operation ilikamilika, ilikuwa ni exactly. Kwa hiyo na mimi nakushauri chukua. Sasa wewe ambaye umerogwa uchawi wa aina hii, ambao umeingizwa kwenye tabia ya udongo na uchawi wenyewe umezikwa kule makaburini, lazima utakuwa unapata ndoto, labda vinginevyo uwe unaota afu unasahau. Ndoto zitakazokuwa zinakuijia wewe, utakuwa unaota ukiwa makaburini, ukiwa misibani, umebeba maiti. Wakati mwingine unaweza kujiotea wewe mwenyewe unakufa. Kwa nini? Kwa sababu umerogwa uchawi na umeambatanishwa na mambo yanayotaalaki na vifo. Jitahidi upambane na uchawi wa aina hii. Lakini mchawi anaweza pia kuingiza ule uchawi kwenye tabia ya maji, kwa kuwa maumbile ya mwanadamu yana tabia ya maji. Mwanadamu kaumbwa pia kwa maumbile ya maji. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Hivi hawaoni wale waliokufuru ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeungana tukaziachanisha na kila kitu tukakipa uhai kutokana na maji. Kwa hiyo mwanadamu umepata uhai kwa sababu ya maji. Haya ni maumbile ya mwanadamu. Mchawi tabia hii huwa anaitumia. Ule uchawi anauweka kwenye chupa. Ile chupa inafungwa kwa kifiniko, inaambatanishwa na kitu kizito, Inakwenda kutoswa baharini au ziwani au mtoni. Kwa mfano, Mtume aliporogwa ule uchawi uliwekwa kisimani kwenye maji. Juu ya ile hirizi kuliwekwa jiwe, kitu kizito, ili sitoke kule chini kule. Kwa hiyo Mtume alirogwa kupitia tabia ya maji, ndio maana ule uchawi uliwekwa kwenye kisima. Kwa hiyo mchawi akishaweka ule uchawi kwenye chupa, uchawi ambao umeunganishwa na vinasaba vyako, chupa imefungwa, huwa inaambatanishwa na kitu kizito, anakwenda kutosa baharini au ziwani au mtoni au kisimani. Lakini wakati anafanya kitendo hicho, yatakallamu talasima muayyana, pia huwa anazungumza maneno maalum, tahtawi ala shirkin wa kufrin sarihin, maneno ambayo yamebeba ukafiri, yamebeba ushirikina wa wazi. Na hapo anaiapia mizimu ya kichawi, anatambikia ile mizimu ya kichawi inayotumikisha uchawi wa majini, huwa inahudhuria pale na inapokea amri kutoka kwa huyo mchawi. Mionzi ya uchawi itakufikia wewe kwenye mwili wako, na madhara utayahisi ndani ya mwili, na hali ya kuwa madhara hayako ndani ya mwili, yako nje ya mwili. Uchawi unaoitwa ta'thirul kharijia. Na uchawi utafanya kazi kama mchawi anavyotaka. Na hapo ndipo utakuta kuna wengine huwa wanaota wakiwa kwenye fukwe za maji, fukwe za bahari. Mtu anaoga, anaota anaogelea, anaota anafukuzwa na mamba, anaota anatembea juu ya maji, kuonyesha kwamba amefanyiwa taathirul kharijia na uchawi umeambatanishwa na tabia ya maji. Lakini mchawi anaweza akauingiza uchawi kwenye tabia ya hewa, na hewa ni miongoni mwa maumbile ya mwanadamu. Leo we mwanadamu ukishindwa tu kupata oxygen, oxygen ikipungua, ili uwe hai lazima uwekewe oxygen ya ziada. Ukichomolewa tu ule mtungi wa oxygen, mwanadamu huwa anatapatapa na kutaka kukata roho saa hiyo hiyo, kuonyesha kwamba hewa ni kitu muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Sasa hii tabia huwa anaitumia mwanadamu. Mchawi huwa anaitumia tabia hii anapotaka kuroga wewe. Ule uchawi ulioambatana na vinasaba vyako unatundikwa fi mahabbi rihi, katika lile eneo ambalo upepo unavuma. Anazungumza maneno maalumu, anatambikia. Mizimu inayotumikisha uchawi wa angani huwa inafika mahala pale na kuibua mionzi ya kichawi kuielekeza kwako wewe. Kullama zadat riyahu shidda zada ta'thiruhu, upepo unapoongeza spidi na ndipo matatizo huwa yanaongezeka. Sasa hii ni hatari sana, hii uchawi wa aina hii. Ndio tukasema kwamba hii operation tunayoanza kuifanya Ijumaa ijayo na Jumamosi jioni baada salati al-asri, kupitishiwa kifaa tiba na dua, inakwenda kupambana na uchawi wa aina hii. Kifaa hicho kimeandaliwa kwa vitu viwili, mchanganyiko wa dawa za kisuna unaoitwa Bailasani Sumaku, lakini pia kuna kifaa hicho kimezungushiwa dua maalum. Ndio tukasema hii Bailasani Sumaku kama itakavyofanya operation kwenye mwili wako na wewe ukahisi, na ndivyo dawa yake pia inavyokwenda kufanya vizuri kwenye mwili wako. Ni muhimu sana kuipata dawa hii kuanzia Ijumaa ijayo na Jumamosi na Jumapili. Ubakhili ni jambo lisilofaa. Pesa unayoitafuta wewe ni kuhakikisha unatengeneza afya yako, ni kuhakikisha unatengeneza uchumi wako, ni kuhakikisha unatengeneza mahusiano yako, ni kuhakikisha unaitengeneza familia yako. Usiwe bakhili, kwa sababu mali ya bakhili huwa inaliwa na mdudu. Sasa mdudu ni mauti yatakapokufika wewe, kwa sababu hutaki kujishughulikia. Au mauti wakati mwingine ni kudrop kiuchumi, kibiashara, siku hadi siku, mpaka unajikuta wewe umekuwa ni asfala safilin, ni wa chini kuliko walio chini.
Kwa hiyo hudhuria kwenye operation hii, lakini jitahidi pia upate hii Bailasani Sumaku. Tulieleza Bailasani Sumaku hii dawa hii kwa sababu utapitishiwa tu kwenye baadhi ya maeneo ya mwili wako, sio mwili mzima. Huwezi mke wa mtu, mtu ambaye ni ajinabia umpitishie kwenye maeneo mengine, hufai kupitishiwa. Ndio maana tukaweka mbadala wa Bailasani Sumaku iuzwe, ukaitumie kunywa, ukaitumie kuoga, ukaitumie kudekia, kwa sababu kile kifaa kitapitishwa kwenye sehemu tu ya mwili wako. Ndio maana tukasema kwamba unaweza ukapigwa drip, lakini baadaye ukapewa na vidonge nyumbani ukatumia. Sasa lazima ufuate utaratibu. Ukifuata utaratibu utafanikiwa tu. Man asaba at-tariqa wasala wa man akhtaa at-tariqa dhalla, mwenye kupatia njia hufika aendako, mwenye kukosea hawezi kufika kule anakwenda. Sasa lazima tupatie. Kwa wewe ambaye huna uwezo, mimi nakuombea kwa Allah mpaka Ijumaa, Jumamosi uwe umepata huo uwezo wa kuja kuichukua hii Bailasani Sumaku. Allah akuwafikishe juu ya hilo. Sema amin.
Amin.
Sema tena amin.
Amin.
Tulieleza kwamba Bailasani Sumaku miongoni mwa matatizo inayokwenda kuyashughulikia ni as-sihrul maakul au sihrul mashrub. Inakwenda kushughulika na ule uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Unaweza kulishwa au ukanyweshwa ukiwa usingizini. Pia unaweza ukalishwa au kunyweshwa kwa kualikwa kwa mtu, iwe ni harusini au mtu kaamua kukufanyia dhifa, unalishwa ule uchawi. Na wataalamu wanatuambia indama yadkhulu sihrul maakul fi jasadil insan, pindi unapoingia ule uchawi wa kulishwa kwenye mwili wa mwanadamu, yastaqiru baina almaidati wal am'a, ule uchawi huo unakwenda kukaa baina ya utumbo mpana na utumbo mwembamba, na madhara huwa yanaanza pale pale uchawi unapofika kwenye mwili wako, na sumu zake kuenea kwenye maeneo mengine ya mwili. Mpaka wataalamu wanasema hivi, mchawi anapotaka kukuroga hata kichwa, au anapotaka kukuroga kifua, au anapotaka kukuroga miguu, au anapotaka kukuroga hata female reproduction system, ule muundo wa uzazi, we mwanamke ili usizae. Mwanamume pia anapotaka kufungwa nguvu zake za kiume. Mchawi anapotaka kufanya hivyo huwa analilenga tumbo. Ndio wataalamu wakasema, kwa nini tumbo? Lianna albatna hiya almustahdafa bidarajati alula, kwa kuwa tumbo ndiyo shabaha ya mwanzo, ndiyo kitu kinacholengwa kwa daraja ya kwanza, kwa sababu akipatia shabaha ya tumbo ndiyo amepatia kukuroga kile anachokitaka. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema albatnu ummul asqam, tumbo ni mama wa maradhi. Ukiwezwa kwenye tumbo ndio umewezwa kichwa, ndio umewezwa kifua, ndio umewezwa mgongo, ndio umewezwa kiuno, ndio umewezwa miguu, ndio umefungwa uzazi wewe, ndio nguvu zako za kiume zimepungua, ukiwezwa tumbo tu. Lakini tumbo likikaa sawa sawa na mambo mengine yanakaa sawa sawa. Sasa pamoja na kwamba dawa hii ya Bailasani Sumaku ina uwezo wa kupambana na uchawi ulioko nje ya mwili, lakini vile vile inakwenda kupambana na uchawi ulioko ndani ya mwili unaotokana na sihrul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Dalili zake: kathratul ghazat, kuwa na gesi nyingi, khuruju raihatun kariha min almaida min tariqi alfami, kutokwa na harufu mbaya inayotoka tumboni kupitia mdomo, kutokupenda kula, kupenda kulalia tumbo, kukosa usingizi, kukosa appetite, kukosa choo, kupata zile ndoto ambazo si za kweli. Ndoto zinatisha lakini hazitokei kweli.
Ni dalili zinazoonyesha kwamba wewe umefanyiwa asihirul maakul, uchawi wa kulishwa. Kwa hiyo nasaha zangu, ushauri wangu, pamoja na kwamba Ijumaa ijayo na Jumamosi ijayo utafanyiwa operation ya kizizina, jitahidi pia uipate Bailasani Sumaku. Na baada ya kuwa umefanya operation usikimbie bwana. Dua ina umuhimu mkubwa sana, hata kukusaidia wewe operation yako iwe heavy, dua hii. Kwa sababu dua anaelekewa nani? Anaelekewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya 186 katika surati al-Baqara anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Na watakapokuuliza ewe Muhammad waja wangu kuhusu mimi, waambie hakika mimi niko karibu, ninajibu maombi ya mwenye kuomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi, basi wanachotakiwa wao kukifanya waniitikie mimi na waniamini mimi, la'allahum yarshuduni, ili wapate kuongoka, wapate kufanikiwa. Aliwahi kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, aqaribu rabbuna fanunajiyahu am ba'idun fanunadiyahu? Ewe Mtume wa Allah, tuambie, je, Mola wetu yuko karibu na sisi? Tukiomba tutumie sauti ya chini, kwa sababu kama yuko karibu atatusikia. Na je, yuko mbali? Tukimuomba tutumie sauti ya juu, kuonyesha kwamba Allah yuko karibu na nyinyi. Akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Na wanapokuuliza ya Muhammad, waja wangu kuhusu mimi, niko mbali au niko karibu, waambie mimi niko karibu, najibu maombi ya mwenye kuomba pale anaponiomba. Sasa unapokuja Jumapili ijayo kwenye duaul basmalati liqada'il hawaiji, dua ya bismillah kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukidhie haja zetu, jua kwamba Allah yuko karibu na wewe. Tena Allah alimun bidhati sudur, ni mjuzi wa yale mambo yaliyoko kwenye vifua. Jambo unalo kifuani hata hujalitamka, Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Shida ulionayo kifuani hata haujaitamka, Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Ndio maana Mtume akasema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in bima nawa, hakika si vinginevyo amali zote za kubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia. Wa niyatu mahalluha alqalbu, na nia mahala pake ni moyoni. Kwa jambo ambalo wewe unalo moyoni, Allah subhanahu wa ta'ala analijua kabla hujalitamka. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Sasa umefanya operation ya Ijumaa ijayo na ya Jumamosi ijayo, jitahidi na Jumapili pia uje hapa kwa ajili ya dua el-basmala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala suala hili la kuomba hakulifanya kuwa ni khiari, kalifanya kuwa ni amri, ni wajibu. Uwe umeomba ukiwa hapa kituoni au umeomba ukiwa nyumbani kwako, mahala popote, suala la kuomba ni amri. Wal amru yaqtadhi alwujub, na amri inahukumilia wajibu. Kishaona jambo limekuwa ni amri, jua ni wajibu. Ukifanya utaandikiwa thawabu, ukiacha utapata madhambi. Ndio maana Allah akasema, ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Hii ni amri. Ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kiburi kunako ibada yangu. Yani wanafanya kiburi wakawa hawataki kuniomba, kwa sababu kuomba ni ibada. Ndio maana Allah anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, Hakika wale wanaofanya kiburi kunako ibada yangu ya kuniomba. Na haya maneno ya Allah yanatafsiriwa na Mtume. Mtume anasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndio ibada yenyewe. Ad-du'a mukhul ibada, dua ndio ubongo wa ibada. Ndio maana hapa Allah anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kiburi kunako ibada yangu, ikawa hawataki kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia kwenye moto wa jahannam hali ya kuwa ni wenye kuishi milele humo. Kwa nini usipoomba unaingia motoni? Kwa sababu ukiufunga mlango wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni wazi utafungua mlango mwingine wa kumuomba asiyekuwa Allah, na ukimuomba asiyekuwa Allah utakuwa umetumbukia kwenye shirki, wa shirku min akbaril kabair, na shirki ni katika madhambi makubwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe dhambi ya kumshirikisha. Ndio maana Allah akajalia kuomba ni lazima, sababu usipoomba utamuomba mwingine asiyekuwa yeye. Kwa hiyo lazima tupendelee kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Jumapili ijayo pia usikose hapa. Mimi na wewe au mimi na nyinyi kwa umoja wetu tuje hapa tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Tuje tumbembeleze Allah jalla jalalu, tumueleze shida tulizonazo ili aweze kututatulia kupitia duaul basmala liqada'il hawaij. Mitume ndio maasumuna minadhunubi, wamehifadhiwa na Allah kunako madhambi mitume, lakini bado hata wao walipopata shida walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tumtazame Nabiyullahi Ayubu, kaugua miaka 19, ngozi yake yote imelika, nyama ya mwili imelika, kabakia mifupa tu, jua likipiga upande huu unatokea upande wa pili, mionzi ile ya jua. Kasaidiwa kupitia nini Ayubu? Kupitia dua. Allah anasema wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Na Ayubu alipomuita Mola wake akasema, Mola wangu mimi nimefikwa na dhara, nimefikwa na mtihani, na wewe ni mrehemu wa warehemu. Ayubu anatafuta huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alipoomba hivyo Ayubu, kilichofuatia ni nini? Fastajabna lahu, tukamuitikia wito wake, tukamuitikia maombi yake. Fakashafna ma bihi min dhurri, tukamuondoshea mtihani aliokuwa nao. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum, na tukampa familia yake aliyoipoteza na mfano wao. Yani akapewa idadi ya familia aliyopoteza na ile mfano wa ile idadi ya ile familia aliyopoteza akapewa Nabiullahi Ayub. Rahmatan wa dhikra lilabidin, hali ya kuwa ni rehma na ni ukumbusho kwa wenye kuabudu. Ayubu, Mwenyezi Mungu anamuondolea mitihani kwa sababu kanyanyua mikono kaomba. Haya, Yunus kila siku tunamtolea mfano. Yunus alipomezwa na chewa, alipomezwa na samaki, akawa kwenye viza vitatu, kiza cha bahari, kiza cha usiku, kiza cha tumbo la samaki, na samaki amekwenda kwenye lindi la bahari kule chini. Nabii Ayubu, Nabii Yunus anaona hakuna kitakachomsaidia isipokuwa ni dua. Ananyanyua mikono, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wanawazuoni wanasema ile kusema inni kuntu minadh-dhalimin, kana yastaghfirullah, alikuwa anamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu kamsikia, yule samaki kapewa ilhamu, kaogelea mpaka kwenye uso wa bahari, kenda mpaka ufukweni, kamtema Yusuf, kamtema Yunus. Ndio anasema laula an tadarakahu ni'matu min rabbi lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum. Kama sio kudirikiwa na neema kutoka kwa Mola wake, angetupwa mahala pabaya, hali ya kuwa ni mwenye kukashfika, ni mwenye kudhalilika. Lakini neema ya Allah ilimfika Yunus kwa sababu aliomba. Sasa wewe unataka neema ikufike bila kuomba?
Jumapili ijayo njoo hapa, mlilie kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea matatizo ulionayo. Lakini Zakaria huyu naye alikuwa ana mtihani wa kutokupata mtoto. Zakaria hana mtoto mpaka anazeeka. Anasema rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Anajieleza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema mfupa wangu umekuwa dhalili. Na mtu ukizeeka mfupa unakuwa dhalili. Hamjawahi kuona mtu anavunjika mguu, hauungi ule mguu kwa sababu ya uzee, kwa sababu mfupa wake umekuwa nini? Dhalili. Mifupa ya vijana ni tofauti na mifupa ya wazee. Ukishakuwa mzee ndio uzee tena, jichunge, ukivunjika tena hauungi ule mfupa. Sasa sema hakika mimi mfupa wangu umekuwa dhalili, washta'ala ra'su shayba, kichwa kina mvi. Sasa mimi nitazaa kweli? Anajieleza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana leo wewe ukiwa kijana fanya sana ibada. Ukiwa kijana, kama ni maisha tafuta kweli kweli maisha. Ukishazeeka kuna baadhi ya vitu huviwezi tena. Hata ule uthubutu ukishazeeka, ule uthubutu wenyewe tu wa kuthubutu mambo, yaani unakuwa muoga muoga tu kwenye mambo ukishazeeka. Unaweza ukawa una milioni 10 lakini unaogopa kuiingiza kwenye biashara, itateketea. Na sio kweli kwamba ukiingiza ile milioni 10 kwenye biashara itaisha. Wewe umeshakuwa mzee unaogopa. Lakini kijana hana uoga. Hana uoga wa maamuzi. Ule uthubutu unapotea umri ukishakwenda, uthubutu haupo tena. Kujitosa kwenye mambo hakuko tena. Mimi huwa ninajishangaa wakati ule nilipokuwa na umri wa miaka 24. Mimi nilikuwa nakwea madege haya, napanda ndege na kwenda Dubai na kwenda Abu Dhabi na kwenda Omani. Na umri mdogo, ni jasiri, na kule ninakokwenda sina ndugu. Napambana kweli kweli. Lakini leo ukiniambia tu kwenda Dar es Salaam nafikiria mara kumi kumi kwenda Dar es Salaam tu hapo. Ule uthubutu unapungua. Ndio maana Zakaria anasema rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Mola wangu, mfupa wangu umedhoofika, kichwa changu kina mvi, na mimi si muovu ninapokuomba wewe. Mola wangu nakuomba unipe mrithi, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radhiya, aje kuwarithi kunirithi mimi na warithi watu wa Yaqub, na umfanye kuwa ni mwenye kurithiwa. Anaomba mtoto lakini anajieleza kwamba pamoja kama naomba mtoto, mimi nishazeeka, mfupa wangu ushakuwa dhalili, hivi nitapata kweli mtoto? Ndio wewe kijana, kama kutafuta watoto tafuta sasa, wewe kijana wewe. Ukijifanya wewe eti bado upo upo kwanza hutaki kutafuta watoto, itafikia wakati utashindwa kutafuta watoto. Itafikia wakati huo. Mimi alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi na watoto 10. Mimi hata leo Allah akinichukua mimi nimeacha athari. Mimi sikuwa mzembe katika kutafuta watoto. Sasa na wewe kijana mwenzangu nakuhusia, lakini watafute watoto kwa njia ya halali, usiwatafute kwa njia ya haramu. Sasa Zakaria alipojieleza kwa Allah akaomba, nini kilichofuatia? Anasema Allah, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Aliposema Zakaria, Mola wangu usiniache nikawa mpweke, na wewe ndiye mbora wa wenye kurithiwa, usiniache nikawa peke yangu, naomba mtoto. Allah anasema fastajabna lahu, tukamuitikia, tukamkubalia. Wa wahabna lahu Yahya, na tukampa mtoto anayeitwa Yahya. Wa aslahna lahu zawjahu, na tukamtengenezea mke wake. Na tukamtengenezea mke wake, akapata mtoto pamoja na uzee. Dua namna inavyofanya kazi. Mimi nishawahi kushuhudia kuna mwanamke ameishi Maisha yake yote kaja kupata mtoto akiwa na umri wa miaka 53. Maadhali tu zile siku zake hazijafunga. Na kapata mtoto kwa njia za maombi, lakini alikushazunguka huko kwa waganga mpaka wakishirikina, akaamua sasa mimi narudi kwa Allah moja kwa moja. Kapata mtoto akiwa na umri wa miaka 53. Amuombea kwa Allah mkuze yule mtoto, yule mtoto naye pia awe na kizazi, kiendelee kile kizazi. Sababu unaweza ukapata mtoto mmoja lakini pia ukawa na wajukuu wengi. Wote hao ni kizazi chako. Allah akampa Zakaria mtoto Yahya na akairekebisha afya ya mkewe. Mifano yote hii ninaitoa kuonyesha umuhimu wa dua. Sasa tusiache duaul basmala liqada'il hawaiji tunayokwenda kuifanya Jumapili ijayo. Lakini leo ndo itakuwa ni siku ya mwisho kutoa kombe linalotokana na basmala, kwa sababu Ijumaa ijayo tutakuwa kwa ajili ya operation tu, na Jumamosi kwa ajili ya operation, na Jumapili ijayo itakuwa ni kwa ajili ya dua. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu.
Amin.
Na atujalie tawfiki, innahu almuwaffiqu lisawabi walhadi ila sabili rashadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.